Si vous pouvez parler le match de demain, comment est les préparations?
Donc, tout le monde sait la qualité de l'équipe de KMC. Nous le savons depuis que je suis là ici en Tanzanie et cette année elle est encore plus solide avec des meilleures prestations. Et la prestation, la performance qu'elle a fait contre Simba Azam montre la qualité vraiment de cette équipe envers laquelle nous avons beaucoup de respect.
Kocha amesema kwamba timu ya KMC imezidi kuwa na ubora, timu ya KMC imezidi kuwa na ubora zaidi hususan msimu huu hapa kutokana na quality walionyesha kuanzia mchezo wa Azam pamoja na Simba. Kwa hiyo hata yeye pia amejiandaa vizuri pamoja na kuwaheshimu timu pinzani.
Asante, nakaribisha maswali matatu kwa coach Nabi. Swali la kwanza. Swali la kwanza, yes, paza sauti ili uweze kusikika vema.
Il demande, c'est comme ça, tu trouves un peu de temps pour les préparations. Tu as joué avec Simba le dimanche, tu as à peu près de 2 jours seulement de t'apprêter, jouer contre KMC. Et chaque jour, il voit que les players des Young Africans, c'est seulement les mêmes. Est-ce que comment est les préparations des autres joueurs? Ils peuvent jouer demain aussi comment?
Ça dépend poste par poste parce que c'est vrai que le temps entre le derby et le match KMC il est très très réduit. Il y a une possibilité de rotation tout en gardant l'équilibre de l'équipe. On verra ça aujourd'hui. Mais il faut pas faire de rotation pour faire des rotations. Il faut d'abord faire tout pour avoir les 3 points. Si la rotation, elle ne peut pas nous permettre d'avoir de 3 points, je ne ferai pas de rotation. Mais il y a des postes où c'est possible qu'on fasse des rotations.
Coach amesema kwamba baada ya mechi ya dabi siku ya Jumapili ameweza kupata muda mchache kwa ajili ya kujiandaa na mechi takriban siku 2. Kufanya rotation kwenye timu sio kitu kidogo, kumtoa mchezaji ambaye anaweza kukidhi mahitaji yake yeye, anaweza kulifanya hilo jambo, lakini kitu kikubwa zaidi anaangalia ni pointi 3. Kwa hiyo kama kufanya rotation, kumweka mchezaji mwingine, kama inahitajika kufanya hivyo basi atafanya hivyo, lakini cha muhimu zaidi kwenye timu ni pointi 3 kwanza.
Asante. Swali la pili kwa coach Nabi. Swali la pili kwa coach Nabi. Yes, karibu.
Mimi nilikuwa naomba kocha atusaidie kwamba kumekuwa na rumors nyingi kwenye mitandao.
Hapana, tunaongelea mchezo wa kesho. Swali la pili kwa coach Nabi. Swali la pili kwa coach Nabi. Asante sana coach.
Asante. Thank you.
Takie kila la heri kwenye mchezo wa kesho.
Thank you. Thank you. Merci.
Tunamkaribisha sasa Crispin Ngushi ambaye yeye amekuja kuwawakilisha wachezaji wa Young Africans Sports Club kuelekea mchezo huo. Bila shaka una ujumbe mzito. Si ndio? Una ujumbe mzito sana kutoka kwa wachezaji wa Young Africans Sports Club kuelekea mchezo huu namba 71 wa ligi kuu ya NBC. Mmejiandaaje na unakwenda kuwa mchezo wa aina gani kesho? Karibu.
Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa kuwepo hapa. Timu imejiandaa vizuri, imetoka kwenye mchezo mgumu weekend iliyopita. Ina muda mfupi sana wa kufanya recover kwa ajili ya mchezo unaokuja, lakini timu iko sawa, ipo kambini, ishaanza mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa upande wa sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na timu iliyokuwa mbele yetu ni timu nzuri, ipo katika nafasi nzuri, inacheza vizuri. Tunapaswa kuiheshimu kwa ajili ya kuweza kupata matokeo kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante Crispin, nakaribisha maswali kwake. Swali la kwanza.
Kwa majeruhi binafsi, lakini Watanzania wangependa kujua leo wamekuona hapa, je, umerejea sasa uwanjani ama bado una recover taratibu taratibu?
Ni kweli nimetoka majeruhi, lakini sasa nimeanza mazoezi na timu.
Wakati wote mwalimu akiona nafasi yangu inahitajika katika mechi, nitapangwa na nitacheza.
Asante. Asante sana, nakaribisha maswali kutoka kwenu. Maswali, yes, karibu.
Crispin, nyie ndo watekelezaji wa mipango ya mwalimu ndani ya uwanja. Michezo mitatu mtawalia hamjapata matokeo. Mnaenda kucheza na timu ambayo imejaribu kuwauliza maswali magumu kuja uwanjani. Kisaikolojia, unawatazamaje wachezaji wenzako kuelekea mchezo?
Wachezaji wenzangu wako timamu, wako tayari kwa ajili ya mapambano. Siku zote kwenye mpira kuna matokeo ya aina tofauti tofauti, lakini focus ya wachezaji wote na benchi zima la ufundi ni matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ikitokea sare, ikitokea kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini kwa mchezo huu uliokuwa mbele yetu ni mchezo mgumu, ni mchezo mzuri pia kwa ajili ya wachezaji kujitazama mara mbili toka michezo iliyopita nyuma, wana focus na mchezo wa kupata matokeo. Kwa hiyo letu kubwa na muhimu ni kupata pointi tatu kesho.
Asante. Swali la mwisho kwake. Swali la mwisho kwa Crispin Ngushi. Crispin, zungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo huu.
Na mashabiki wa Young Africans na mashabiki wote wa mpira wa miguu Tanzania, tunaomba muendelee kuisupport timu yetu ya Young Africans. Kesho tunaingia vitani tena. Tunategemea kupata matokeo kwa nguvu zetu binafsi, jitihada zetu, mapambano yetu kwa kufuata maelekezo ya walimu. Kikubwa na muhimu ni kupata pointi tatu mchezo wa kesho. Inshallah Mungu akijalia, pointi tatu tutazipata kesho.